Aror na Kimwarer ilikuwa ni siasa, ati ionekane William Ruto hasaidii watu ya nyumbani ndio mchukie yeye. Mukasema hata ikisimamishwa tungali tunampenda na tutasimama na yeye. Asanteni. Hata hii maneno ya kuangaisha wafanyikazi wa serikali kutoka jamii ya Wakalenjin, kukamatwa, kupelekwa kotini, kuambiwa ni wezi, ati ionekane jamii ya Wakalenjin ni wezi, ndio isemekane kama jamii ya Wakalenjin ni wezi, hata William Ruto ni mwizi. Hiyo yote mkameza, mkavumilia, mkaruka hiyo mtego. Asanteni sana, tunashukuru nyinyi kwa hayo. Kwa hivyo uvumilivu wenu, ujasiri wenu, ushupavu wenu kwa kuelewa siasa ilikuwa naendelea, mukakataa kuangukia hiyo mtego, ndio ilifanya sisi Mwenyezi Mungu akitusaidia tukafika. Na mimi nataka nishukuru sana majamii wote hapa Uasin Gishu. Njama ilipangwa hapa na wanasiasa wakitumia wafanyikazi ya serikali kumwaga makaratasi ati ndio walete vita kati ya Wakikuyu na Wakalenjin, ndio kura yetu iharibike. Wakikuyu, Wakalenjin, Wakisii, tena mkaruka hiyo mtego, mkakaa kwa amani. Asanteni sana. Thank you very much. Kwa hivyo hii majaribio ilikuwa mengi, lakini Mwenyezi Mungu akatusaidia, kila mtu akakuwa mvumilivu, mkaelewa siasa ilikuwa naendelea, na ndio kutoka hapo tukafaulu. Na kwa hivyo ningetaka kusema kwa niaba ya Rais William Ruto na mimi na timu yetu yote, asanteni sana watu ya Uasin Gishu. Na vile mumemaliza kazi yenu, sasa mtuachie nafasi tumfanyie nyinyi kazi. Kazi ya kwanza tumeanza ni mambo ya bolea. Hata hiyo siasa ya bolea tulikuwa hapo mbeleni, serikali inasaidia, inatoa pesa kiasi fulani, subsidy ya kusaidia, iliondolewa ati ndio nyinyi wakulima wa mahindi ambaye pahali William Ruto anatoka ati mukasirike mumchukie. Lakini hao hawakuwa wanajua. Saa ile waliondoa mambo ya bolea kusaidia, unga ikapanda kwa kila mtu, mpaka kwa hawa watu ya upinzani ya Azimio. Ukinunua unga juu, hata watu ya Azimio wananunua ikiwa juu. Hiyo maneno yote ya kuzuia kusaidia wakulima ya bolea ilikuwa ni siasa bovu ambayo ilikuwa ni ya kumhangaisha na kumhujumu William Ruto. Lakini nataka nishukuru nyinyi kwa kuvumilia. Bolea tayari tumepunguza kutoka 6500 mpaka 3500. Najua by the time ile imekuja mlikuwa mmepata tayari. Mipango inaendelea ya kwamba tukifika January, kwa sababu ya mvua ile ya long rains, kuwe na bolea ya kutosha katika sehemu hii. Bwana Senator, wacha nikwambie pia ukweli, unajua sisi ni watu ya ukweli. Hiyo maneno ya 1500 nikwambie ukweli, hiyo haiwezekani. Wacha tuambiane ukweli, kwa sababu hakuna haja tufurahishe watu alafu baadaye waone sisi ni watu ya uongo. Ile tutajaribu tukiendelea mbele, kwa sababu uchumi iko mbaya, ni tujaribu kutoa 3500 ifike hapo 2500, hapo tutaweka bidii. Ni kweli umesema mambo ya NCPB, mambo ya bolea tutafanya vile nimefanya mambo ya njaa. Hakuna kazi sasa tutakuwa tukiwachia mtu mmoja. Tutaweka kamati ya kugawa bolea. NCPB wako pale, governor ako pale, county commissioner ako pale, wafadhili wako pale, inakuwa ni open and transparent, kila mtu anaona. Kwa hivyo hiyo mpango tutafanya tukiendelea mbele. Nikitoka hapo niseme ya kwamba sisi watu pale tumetoka mlima, hatukupigia William Ruto kura ati kwa sababu alimsaidia Uhuru Kenyatta ama ile uongo ati ya 10 10. Hapana, sio, ilikuwa ni uongo? Hakuna. Sisi tulimkagua, tukamwangalia, tukamulika, tukaweka yeye kwa kilo, tukaona anatosha kubadilisha maisha ya Wakenya. Tukaona ako na maono ya kubadilisha uchumi wa Kenya, ako na mpango ya kuinua hali ya maisha ya Wakenya, na ako na mpango ya kuweka pesa kwa mfuko ya kila Mkenya. Ndio pale tukasimama naye 100 kwa 100. Watu wengine walikuwa wanatuharibia jina. Oh, hii watu ya mlima ni watu wanajipenda, hawezi chagua mtu atoke kwao, William Ruto anamdanganya, ikifika pale, oh, watafanya vile Uhuru Kenyatta anasema ndiye mwenye kusema. Tukanyamaza, tukasema sisi ni watoto wa Mau Mau, tukikuahidi kitu tutakupatia. Tuliahidi, tulimpatia Ruto, hatukumpatia, na tukaweka kura kwa fujo, kwa sababu sisi ni waungwana, sisi tena ni Wakristo. Sisi hatuwezi dhulumu mtu ambaye hajakosea sisi. William Ruto alikuja pale kwa mlima, tukapendana, tukazoeana, tukaelewana, tukampenda na tukaamua tutajipanga na yeye, na tukamwambia wewe zunguka Kenya ingine hapa utuachie. Na ndio pale sasa jina yake sisi pale tumebadilisha kidogo, hii Kipchirchir tumebadilisha, tunaita William Samoei Kamau Ruto. Kwa hivyo na yeye ndiye alikuwa candidate wetu kwa uchaguzi. Kwa hivyo kwa niaba ya watu ya mlima, kwa kuchagua mtoto wetu watu ya Uasin Gishu na kutusaidia na kura kwa mtoto wetu Kamau, asanteni sana. Nikitoka hapo ndio nimalizie niseme sisi.